Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mimi namshukuru sana Mungu Neno, Mungu wa baba yangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kuniponya mguu wangu instantly. Nadhani tarehe 30, no, tarehe 23, tarehe 23 Jumapili ile ya nyuma kule, nilikuwa nimevaa kanda mbili. Sasa watu walikuwa wananisikitikia kwamba nimevaa kanda mbili, lakini mimi nilikuwa namshukuru Mungu kwamba ninaye miguu hiyo inavaa kanda mbili. Tatizo lilikuwa ni kwamba mguu wangu ulikuwa umevimba, kwa hiyo kiatu kilikuwa hakiingii. Ilivimba kutokana na nini? Kuna kajiti kadogo tu kaliniangukia siku ya mwezi wa 6 mwanzoni hivi, kakatokea kakidonda kadogo tu, lakini hakaponi. Kalinichukua wiki 6 na nimepeleka hospitali mpaka nimechomwa power safe, lakini hakaponi. Bahati nzuri kakaja kakapona. Kalipopona kakawa na sindano zinachoma ndani, sindano zinachoma vibaya. Sasa siku ya Jumatano nikamwona mtumishi wa Mungu anapita mahali nilipokuwa nimekaa. Kafikiria sasa hivi ninavyoumwa, ngoja nikamwombe aniombee. Nikamfuata nikamwambia, mtumishi, naomba uniombee. Kaniuliza vipi? Nikamweleza. Akasema hiyo kuna tatizo hapo. Nikamwambia kwa kweli kuna tatizo kwa sababu kidonda kimeshapona lakini kinauma kuliko wakati ule kidonda kilipokuwepo. Akaniambia nitakuombea. Basi nikiwa nasubiri kwa wakati ufike aniombee, nikasikia mtu ameniita kwa sauti kubwa tu, Mzee Sande, kwa nguvu. Nikajua hii sauti hii ni ya Davis. Davis yuko wapi? Simuoni. Nikafikiri labda ni sauti ya Kevin. Kevin naye akasema hajaniita. Basi nikamtafuta yule mtumishi wa Bwana haraka, kwa sababu niliona hii sauti hii imetoka kwenye madhabahu, na madhabahu hiyo ni madhabahu isiyokuwa nzuri. Madhabahu ya Mungu haiwezi kuniita mzee, kwa sababu mimi sio mzee kuliko malaika. Mimi najua kwamba sauti ya namna ile ni sauti ya shetani, kwa sababu ndiyo yenye kejeli. Shetani anaweza kuniita mzee, ingawa mimi yeye ni mzee kuliko mimi, lakini anaweza kuniita mimi mzee. Basi nikakimbilia upesi kwa mtumishi wa Mungu, akaniombea. Yaani alipomaliza kuniombea tu, maumivu yale, zile sindano ziliondoka pale pale instantly.
Tupige Yesu makofi. Piga Yesu makofi, mpe Yesu tukufu kwa makofi.
Nikaondoka pale, baada ya nusu saa hata ule uvimbe alikuwa hakuna uvimbe kabisa. Na huu sasa hivi nimevaa kiatu na dunda kama kawaida.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu. Haleluya kanisa.
Kweli mimi nimeshatembea madhabahu mengi, madhabahu nyingi kabisa. Arusha, Moshi, Dar es Salaam, sijui wapi wapi. Huko hizi madhabahu hizi nimeshazipita huko, hizi madhabahu Tabata sijui wapi sijui wapi. Ziko nyingi. Naombewa, naambiwa shika kama umeshapona. Nakuta hakuna kupona. Naondoka nyumbani naenda na magonjwa yangu hayo. Sijawahi kupona kabisa, kwa kweli sijawahi kuombewa nikapona. Lakini for the first time mimi nimepona instantly. Mguu wangu sasa hivi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Piga Yesu makofi, glory to Jesus. Asante Yesu Kristo aliye hai.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.